Fisha, shida nini? Mbona sielewi? Kuna nini?
Kaka, tumeambiwa umekufa ndio maana tunashtua kukuona.
Nimekufa?
Ndio.
Da. Yaani binadamu bana, sijui apoje. Ila sawa. Nenda nyumbani. Kuna hela hapa nimepata kidogo. Nimeweza kwenda kununua hata unga tukapika angalau uji. Kwa sababu njaa inauma sana.
Vipi msela?
Safi sana.
Potea kweli yani.
Basi umenikuta unasema nimepotea.
Fresh basi.
Kweli. Zoea hicho kitu leo mtumie kiti hapo keti kwanza.
Oya mwanangu, ile swala lako la kuuzia ile nyumba mfikia wapi?
Kwanza wewe umeongea vizuri sana, lakini cha kunishangaza mimi sijui nyumba ipi ambayo naweza iuza.
Unajifanya ujue ile nyumba ya kina Fisha.
Oh, kwa hiyo wewe ulikuwa unazungumzia kuhusu ile nyumba ya kina Fisha, si ndio? Mimi upande wangu niliwapa mwezi mmoja tu, na sasa zimepita wiki 2, zimebakia wiki 2.
Ah, safi sana mwanangu, ulifanya maamuzi mazuri.
Sawa, ila unajua nini? Ile nyumba walipewa na marehemu mjomba, na sasa nataka kuiuza. Je, haitaleta shida?
Sikia mwanangu, mimi nimepata mteja na ana pesa nzuri sana. Sasa wewe endelea kuwazawaza, utakuta mwana sio wako.
Sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Sawa mwanangu, lakini hakikisha mchongo haufeli. Nilikuwa na mchumba penda kama.
Haitaniletea shida kweli hii? Okay, nitafanya hivyo.
Haya maisha ni kweli. Mimi hapa nyumbani naishi vizuri, Nakula, navaa, kila kitu ambacho mi nataka nakipata. Na kule kijijini kuna kijana ambaye anateseka sana. Itabidi wiki ijayo niende kwao, niende nikajaribu kumchukua nimlete huku mjini.
Wenyewe, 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 wenyewe. Hodi. Wenyewe. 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 Nimekuja hapa na lengo moja tu.
Lengo gani hilo? Mbona asubuhi sana?
Asubuhi. Sasa nisikilize. Nilikupa mwezi mzima na nikakwambia ukiisha huo umeondoka. Sijui unakumbuka. Sasa ndo hivyo, mjomba amekufa na mimi ndiyo mmiliki wa hii nyumba. Sasa nakupa mwezi mmoja, ukiisha uondoke.
Basi ni sawa, nitafanya hivyo. Ndiyo, nakumbuka.
Sasa zimebakia siku 3. 3 days only, muondoke. Nimemaliza.
Sasa tungoje tuongee.
Sina muda. Muda ni pesa.
Mbona umechelewa? Umenieka bana. Bado anasemaje?
Bado niliongea naye jana na akanambia baada ya mjomba wake kufariki aliwapa mwezi mmoja tu, ila sasa unaelekea kuisha.
Safi sana kijana, hakikisha ile nyumba anaiuza.
Bosi wangu, ondoa shaka kuhusu hilo, hilo limeisha kabisa.
Kijana, safi sana, kuwa makini na kazi yako. Safi.
Nyumba iuzwe? Sasa itakuwa nyumba ipi?
Ewe Mungu, hivi utakuwa hauoni jinsi tunavyoteseka? Shule hatuendi, chakula hatuna nyumbani. Halafu kibaya zaidi, kunatokea watu ambao wanataka kuuza nyumba yetu. Sasa sisi tutaenda wapi? Tuhurumie basi hata kama kidogo, eh? Ila sawa, acha nirudi nyumbani, maana nimetembea sana. Huenda mama atakuwa amepika chochote kitu nikiweze kupata kula.